Utandawazi ni mada ndefu kama tulivyosema mwanzo kwenye sehemu ya kwanza, na tukaangazia namna ambavyo utandawazi imeathiri sehemu mbalimbali. Leo tunakuja utandawazi na utamaduni. Kwa kuanzia hapo, ni kwa namna gani hapa napo umeathiri kwa kiasi fulani?
Naam. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa tena ya kukutana kwa ajili ya kuelimisha jamii kuhusu suala la utandawazi.
Naam.
Ni jambo ambalo kwa hakika liligonga vyombo vya habari sana, vichwa vya habari mbalimbali kwa vikihusisha neno utandawazi, na mpaka sasa hivi unaweza ukahisi kiasi fulani kwamba lishazoeleka, halisemwi sana, lakini kwa hakika tunaishi katika mazingira yake na kwa kiasi kikubwa sana tunaathiriwa katika maisha yetu na dhana hii ya utandawazi. Huko nyuma tumezungumza kwamba utandawazi ulivyo sio kitu kibaya, bali unaweza ukatumika vibaya au ukatumika vizuri. Inategemea nani ana ushawishi mkubwa katika kipindi kile kuathiri dunia vile anavyotaka. Sasa katika maeneo yenye athari sana ni utamaduni wa watu. Ndio maana sasa watu walioshikilia utamaduni wao wa asili wamekuwa ni kivutio cha dunia, lakini jambo ambalo wengi hawalijui, pia kuna malengo ya kuhakikisha hawaendelei kubaki vile, kwa sababu ukijadili vizuri suala la utamaduni utagundua kwamba lina uhusiano mkubwa sana na uchumi, kwa sababu utamaduni ni maisha ya watu, na wakiendelea kuishi maisha yao ya asili hawafai kuwa soko la dunia. Milango ile inakuwa imefungwa kwa sababu hawahitaji vile vya dunia ili kuendesha maisha yao ya kila siku. Lakini tunapowafanya wawe na vionjo vya kimataifa katika mavazi yao, katika vyakula vyao, katika hata kutambua elimu, kwa sababu elimu wamekuwa wakirithishana watu, kuacha ile formal education. Elimu imekuwepo tangu mwanadamu alipoanza kuwepo, tangu baba yetu Adam, na ndio moja katika tofauti kubwa baina ya mwanadamu na viumbe wengine. Sasa hata mfumo wa elimu na kutambua lipi ni elimu na lipi si elimu, unapotaka utambulike na dunia lazima uingie katika mfumo wa dunia kupata elimu. Na mimi mara nyingi husema kwamba yule Mdigo anaoishi pale Tanga, mfano Moa, ambaye ni mvuvi na amezaliwa bahari iko mbele yake, kwanza hahitaji kufundishwa kuogelea, ambapo siku hizi watu wanakwenda kufundishwa kuogelea, lakini hafundishwi vipi atavua samaki. Misemo iliyomzunguka choko mchokoi pweza, binadamu hutomweza, ni kwa sababu anajua kwamba pweza utampataje ukitaka kumvua. Lakini huwezi kumfundisha maradhi ya mihogo na namna ya kulima muhogo, kwa sababu ni vyakula anavyokula kila siku, au kusuka kawa na mikeka ya kukalia na vitu vingine, ambapo sisi tunaamini hizi zote ni elimu za asili ambazo mtu akizipata kwa kurithi. Hata namna ya kutengeneza vitanda vya kulalia majumbani watu walikuwa wakifanya wenyewe. Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba kwa kuwa tumesema utandawazi ni maingiliano yanayoleta athari za kitamaduni, maanake tunazungumza utamaduni sasa hivi. Suala la msingi ni kwamba mwenye nguvu ndiye utamaduni wake unaachiwa, unapishwa uweze kutawala tamaduni nyingine. Na kama utamaduni maanake ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Huwezi ukaamka asubuhi mpaka jioni bila kufanya jambo la kitamaduni, kwa sababu lazima utavaa, lazima utakula, lazima utazungumza, ile lugha yenyewe tu. Na mimi nataka kusema kwamba hata Kiswahili sasa hivi ukimtafuta mtu atakayezungumza maneno yote kwa nusu saa bila kutia neno la kigeni ni vigumu sana. Na nikisema la kigeni si la Kiingereza tu, hata lisilokuwa la Kiingereza. Kwa hiyo utaona lugha zilivyoathirika. Na kwa kuongeza zaidi, kuna hatari ya baadhi ya lugha kupotea kwa sababu ya utandawazi.
Athari ya utandawazi.
Naam. Kwa sababu sasa, kwa mfano, kwa Tanzania kwenye makabila 122 Na Kiswahili kinaelekea kutandaa, nataka kutumia hili neno ili kwa sababu tuko kwenye somo la utandawazi, kutandaa na kuenea kiasi cha kumeza lugha nyingine. Na hata hizo lugha za kienyeji zilizokuwepo utagundua kwamba zimeathiriwa na mawimbi sauti ya Kiswahili kiasi kwamba lile neno lenyewe halitumiki, panapachikwa Kiswahili. Sasa kwa kuwa zamani kulikuwa kuna wazee vijijini ambao hawajui Kiswahili sawa sawa, lakini wazee wa kisasa sasa wanaanza kupoteza Kihaya, Kipare, Kichaga, wana Kiswahili kinakuwa mbele. Kwa hivyo kuna hatari kwanza ya lugha hizi kumezwa na lugha Kiswahili, alafu Kiswahili chenyewe kina hatari ya kumezwa na lugha za kimataifa. Na utandawazi una tabia hiyo. Ndo tukazungumza wakati fulani dhana ya periphery na center. Lugha ile ya center ni ile lugha ya kimataifa kama vile Kiingereza.
Kiingereza.
Ina nafasi kubwa sana ya kuathiri lugha zilizokuwa katika periphery, pembezoni. Na sisi tukiwa Tanzania, center, lugha yetu center ni Kiswahili, kina hatari sana ya kumeza lugha zilizokuwa pembezoni, zile lugha ndogo ndogo. Kwa hiyo hatari hii ipo ya kwamba, na ndio maana utaona watu wengine wanapigania lugha yao isipotee. Watu wanaweza kudhani ni lugha tu ya mawasiliano. Hapana. Lugha hubeba utamaduni. Lugha ni jahazi ambalo linabeba ndani yake utamaduni. Lina vitu vingi, lakini katika hivyo ni utamaduni.
Utambulisho wa watu.
Naam. Na si utambulisho tu. Utambulisho ni kitu kimoja, lakini utamaduni wao, yani neno ugali likipotea, sio neno tu limepotea, na kile chenyewe kile kusaga na kuunga na kitapotea. Kwa hiyo halipotei neno tu, napotea pia na ugali wenyewe utapotea. Civilization, ustaarabu ambao umechukua miaka mingi mpaka wazee wakaweza kutengeneza ugali ukakamilika, haukutengenezwa mara moja. Ulipitia hatua nyingi mpaka kufikia ukaitwa ugali, mpaka ukarithishwa kizazi hata kizazi. Kisha pakawepo na aina za ugali, ugali wa bada, ugali wa nini, ugali wa sembe, ugali wa dona. Kwa hivyo neno ugali likipotea, na ile culture nzima yote itatoweka. Na sio kitambulisho cha Waswahili kitapotea tu, la. Na ndio maana kuna mjadala kwamba Mswahili ni nani?
Mjadala mwingine mkali.
Kwa Mswahili ni mwenye kuzungumza Kiswahili au Mswahili ni mtu mwenye utamaduni wa Kiswahili, ambapo lugha ni sehemu katika utamaduni huo.
Utamaduni.
Kwa hivyo sio identity tu inayopotea, ni ile mila na desturi zenyewe zinapotea zote. Na hili ni tatizo kubwa.
Dokta, ulisema mwenye nguvu anaweza kuathiri utamaduni wa dunia.
Naam.
Na dhani toka dunia wakati naenda na tawala mbalimbali kubwa zilizopita wakati wa Warumi, pia lugha hiyo ilikuwa ni moja kati ya lugha kubwa, lakini sasa hivi kama zimepotea.
Naam. Naam.
Kwa hiyo katika haya mabadiliko ya kidunia tunaweza tukatarajia siku moja na Kiingereza nacho kikapoteza nguvu, kwa sababu atakuja mwingine kutake over.
Ikitokea kwamba akaja mbabe ambaye ataitangaza lugha yake sana, na ikawa ni lugha ya teknolojia, ni lugha ya sayansi, ukienda shule, maanake leo hii mtu anaweza kusema jambo hili kitaalamu linaitwa hivi, lakini ukweli anazungumza kwa Kiingereza. Kweli kuna terminologies, yani kuna istilahi. Ukisema istilahi ni maneno ya kitaalamu. Alafu kuna misamiati au msamiati. Sasa mara nyingine hata sio istilahi, yani sio terminology, bali ni neno tu la Kiingereza, lakini analiita la kitaalamu. Sasa nataka kusema kwamba ikitokea nchi yenye lugha yake ikaweza kuwa na sayansi ya hali ya juu, teknolojia ya hali ya juu, na mfumo mzima wa elimu ukatawaliwa kwa sababu ni wameishika sayansi, ile lugha itatukuzwa. Ikishatukuzwa basi ita overshade lugha nyingine. Na hili swala ni process, ni mchakato, haliwezi kutokea mara moja. Kama uchumi unaweza kuanguka mara moja na kunyanyuka mara moja. Linahitajia generation hadi ya kizazi hata kizazi, na kuanguka kwa hilo taifa ambalo limeshika hatamu, kuibuka kwa wengine, panahitajia kidogo umri mrefu. Ni mambo yanayowezekana kabisa, sio mambo ambayo hayawezekani. Na ndio utaona watu kama Wachina ambao population yao inawafavor, kama kesho wataweza kuwa mbele kiteknolojia kupita wengine na kisayansi, wana nafasi kubwa sana ya kutumia muda mfupi kuitawala dunia kwa sababu ya Fakta nyingi ikiwemo hiyo ya population, idadi ya watu. Sasa Mchina anaenzi Kiswahili, ana lugha yake. Mrusi anaenzi lugha yake. Hata ukaenda kusoma udaktari China, watahakikisha kwamba kozi ya Kichina ni compulsory, yani ni lazima uisome, kwa sababu wanaenzi lugha yao.
Unaanza nao kwanza darasa la lugha.
Na lazima.
Sawa sawa.
Na nchi kadha wa kadha zinafanya hivyo. Sasa kwa hali kama hiyo, ni suala litakalochukua muda, haliwezi kutokea mara moja. Lakini watu wote wenye malengo ya kujikomboa, hata mfumo wa elimu yao huwa ni kwa lugha yao, kwa sababu ni rahisi sana kufikiria kwa lugha yako kuliko kufikiria kwa lugha ya mwingine.
Sawa. Hapo hapo tuendelee kugonganisha hoja, Dokta. Mungu alipoweka kile kipare kaweka mwenyewe kwa hikma zake.
Naam.
Alivyoweka hicho Kiswahili kwa hikma zake. Je, sasa jamii hizi ambapo kwa hapa Tanzania nadhani kama ulivyosema ni swala la kukipa kitambo tu, baadhi ya lugha zinaweza zikapotea, hasa hizi za jadi.
Naam. Naam.
Kutakuwa kuna athari zozote kwa jamii kama ni ya Wapare kikapotea lugha zao, na kama zipo, unafikiri kuna juhudi zozote za dhati zinatakiwa zichukuliwe kwa jicho la kisomi kwa hao wenye lugha yao hiyo kuienzi?
Kwanza swali kubwa sana hili, na ningesema kubwa kwa sababu linahitaji maelezo ya muda mrefu sana. Nitajaribu kufanya kwa mukhtasari. Mungu ametaja baadhi ya sababu za kwa nini watu watofautiane ndimi zao, lugha zao. Bila shaka kuna sababu nyingine nyingi hatuzijui, lakini wakhtilafi alsinatikum, ametaja kwenye Qur'ani kwamba kutofautiana ndimi zetu ni moja katika ishara na alama za kuwepo kwa Mungu, kwa sababu hakuna aliyetengeneza lugha. Lugha huibuka, alafu hutokea lugha baina ya lugha pakazalika lugha nyingine. Lakini kitu kikubwa sana katika lugha ni kuathiriana, zinaathiriana kwa sababu tabia ya lugha inakuwa, lugha haisimami, inakuwa, kwa sababu mwanadamu anakuwa kisayansi, anakuwa kiteknolojia, na kila anapogundua vitu panahitaji namna ya kujieleza. Kwa hiyo tabia ya lugha yoyote ile ni kukua. Tabia ya lugha ni kuazima maneno kutoka katika lugha nyingine. Tofauti tu ni kwamba lugha ikiwa kubwa zaidi inawapatia wengine zaidi maneno kuliko inavyochukua kwao. Hiyo ndo tofauti. Lakini hakuna lugha kubwa ambayo haiazimi maneno kwenye lugha nyingine. Lakini lugha inaweza kuzaliwa, sio kuanzishwa. Inazaliwa katika mazingira ya kijamii, na lugha inaweza kufa, kama ambavyo takwimu zinaonyesha kuna lugha ambazo zimewahi kufa. Sasa suala la lugha, kuwepo lugha tofauti, haina maana tu ya kuwepo na njia tofauti za mawasiliano. Ina maana zaidi ya hapo, kuwepo na tamaduni tofauti, kuwepo na staarabu tofauti. Ndio maana nikasema linahitaji kuelezwa kwa muda mrefu, kwa sababu kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza matunda anuai. Alikuwa anaweza kutengeneza tunda moja lenye kila kitu, lakini chungwa lina vitamin kadha wa kadha ambazo hazimo labda kwenye embe, na kuna maeneo wanashirikiana. Sasa matunda ni mengi, unakuta kuna vitamini moja pia ina A, B, ina 1, 2, 3 mpaka 12. Ile vitamini moja ina tabia, ina sifa, ina kabila 1, 2 mpaka makabila 12. Alafu matunda mashaallah mengi, na mengine yakawa ni ya msimu tofauti na mwingine. Sasa kitu kinachoitwa diversification, kuwepo na anuai mbalimbali, wale wanazungumza habari ya species, aina mbalimbali ya vitu, kama ni samaki aina mbalimbali, kama ni nyama nyekundu aina mbalimbali, kama ni nyama nyeupe aina mbalimbali, na zote zina tabia mbalimbali, zina virutubisho mbalimbali, na madini mbalimbali, kwa sababu mwanadamu anahitajia vyote, havipati vyote kwenye kitu kimoja, anavipata katika vitu anuai.
Na hiyo ni shani ya Mungu.
Ni katika shani ya Mungu kufanya namna ile, na kwa sababu hata vionjo vya wanadamu vimewekwa tofauti. Angefanya vionjo vya aina moja, maisha yangekuwa ya tabu. Na katika hili la vionjo, Kwa mfano, vigezo vyako vya mwanamke mzuri ni tofauti na vigezo vyangu vya mwanamke mzuri. Yule unaweza kumuona mzuri, wewe pengine mimi nisimuone mzuri. Alafu tuna common issues ambazo tunaona tunakubaliana, ambazo zile zinatuunganisha kwamba vitu hivi vikipatikana, huyu kasogelea uzuri. Na ile inafanya kila kimoja kiwe na thamani. Ndio maana tunasema kila kitu ni unique. Hata wewe ni unique vile ulivyokuwa.
Naam.
Mungu alivyokuumba, jifaharishe kwa sababu uko unique, kwa sababu unatofautiana na mimi, unatofautiana na yule. Kwa hivyo kila kitu kiko unique. Hapa kuna rehma ya Mungu. Ndio maana kila mmoja anapata anayempenda. Ndio maana kila kitu kinapata anayekivutia, kwa sababu ndio watu wanasema kitu beauty ni relatives. Na tukija katika staarabu, neno civilization ni pana kuliko culture. Na neno culture ni pana kuliko civilization kwa wataalamu wanavyosema. Utamaduni ni neno pana kuliko ustaarabu. Ustaarabu wa watu ni sehemu katika utamaduni wao,
Ndani.
ni ndani ya utamaduni. Sasa tuna tamaduni tofauti, tuna tamaduni tofauti, na ndani ya tamaduni hizo kuna civilizations, staarabu. Staarabu ni kama vile wazee wetu namna walivyokwenda mbio mpaka wakaweza kutengeneza ugali, haikuwa safari ya siku moja, mpaka wakawa na kilimo cha zao fulani, wakajua tabia ya lile zao. Hii ni civilization, si jambo ambalo limeanza siku moja. Ujenzi na uhandisi wa majengo ambayo ukiyaona yanawakilisha tamaduni fulani, haikuwa safari ndogo, mpaka wazee wakaweza kutengeneza misonge. Na msonge kwa nini uwe mrefu? Unaweza kusaidia nini mtu katika nyumba akikaa pale, ku maintain circulation ya hewa na swala la joto na baridi. Ni vitu ambavyo havikuja mara moja, na hiyo yenyewe ni katika civilization, ustaarabu. Sasa hakuna, na hapa ndipo napotaka tupapigie mstari, hakuna ustaarabu ulioibuka bila kutegemea staarabu nyingine kukua.
Ndio.
Staarabu za wanadamu ni kupokezana vijiti. Ndio maana ulipozaliwa wewe umevaa nguo hizo, umekulia na nguo hizo, lakini mpaka watu wamefikia kuwa na nguo hizo, safari ilikuwa ndefu. Kwa hivyo wewe hujaanzia alifu, umeanzia somewhere katikati hapo.
Naam.
Kwa hivyo staarabu ni kupokezana vijiti. Kuna waloanza, sisi tunakwenda mbele zaidi. Alafu kuna uniqueness katika kila watu. Ndio maana watu huenda, ndio maana UNESCO inakuja ikasema hapa tunasema tuhifadhi, hii ni turathi ya kimataifa, kwa sababu wanaona kitu pale tofauti, dunia inatakiwa ikione, dunia ijifunze pale. Lakini vile vitu vinawakilishwa na lugha, vinasemwa. Lugha ndio iliyotengeneza, lugha ndio mawasiliano ya kutengeneza staarabu. Kwa hivyo lugha ikitoweka, kuna staarabu zilizopita kipindi kirefu zimefanyiwa jitihada kubwa, zitatoweka, hazitajulikana. Nataka kuambia kwamba misemo ya lugha ile itapotea, tamathali mbalimbali zitapotea, tashbihi mbalimbali zitapotea, vitu vile vya kiasili ambavyo watu walikuwa wakizungumza, wanaambizana, shairi yao na ubunifu utapotea, vyote vitatoweka. Anayepata hasara ni majumui ya mwanadamu, sio lile kabila tu la Wapare uliloligusia, majumui ya mwanadamu. Kwa lugha nyingine, Mpare ana kitu gani ambacho dunia ingeweza kujifunza kwake, ambacho dunia haikufanya yeye amefanya katika kuhifadhi vyakula, labda katika kufanya mambo kadha wa kadha. Vile vitatoweka, na hasara sio ya Mpare, ni hasara ya dunia, kwa sababu staarabu zina share, hakuna anayeanza mwanzo.
Sawa sawa. Sawa.
Naam,
Naam, Dokta, utamaduni unabadilika kutokana na mabadiliko mbalimbali.
naam, ndio.
Utandawazi nao unabadilika?
Bila shaka inategemea unazungumza eneo gani. Kwa mfano, wewe umeanza kuzungumza utamaduni. Naam, utamaduni unabadilika kwa sababu wale wanaoongoza jahazi hilo la utandawazi huwa mara nyingi sana wanahakikisha kwamba utamaduni fulani lazima utawale. Kwa mfano, utamaduni wa kuconsume vitu, matumizi. Pengine wazee wote walikuwa wanaweza kutumia kitu kikahifadhiwa sana.
Utamaduni wa kutumia kitu ukitumia umemaliza, ili ukanunue kingine, ili soko liwepo. Huu ni utamaduni sasa hivi tunaanza kuingia. Hata unaponunua kitu unakitumia ni temporary. Hata vyakula, utamaduni wetu wa asili, mavuno yanaweza kukutana na mavuno mengine. Nyama zinaweza kuhifadhiwa kwa namna ya kienyeji ambayo zikakaa kwa muda mrefu. Ule ni utamaduni. Sasa hivi mtu anataka aweke kwenye friji, anataka aweke kwenye mkebe. Hii ni culture ambayo iko mpaka huko vijijini. Hata katika mavazi yetu tumebadilika. Kwa hivyo itafikia mahala kwamba kama vile ilivyokuwa sasa hivi kule katika baadhi ya nchi za Ulaya, kwamba shekhe huku kwetu ilikuwa ukiingia wewe na suti msikitini shekhe, kila mmoja atashangaa. Mimi nikikulia, mtu alikuwa hawezi kusogea mbele akasalisha hajavaa kofia au hajaziba kichwa. Sana wakimuona amesoma na anafaa kusalisha, mwingine atavua kofia amvalishe. Tunaelekea mahala pa mashekhe ambao ni shekhe hivi akizungumza na watu, ukikutana naye hana kofia, na yeye kwake ni normal tu.
Mabadiliko.
Na sana atakwambia kwamba kwani kuvaa kofia ni wajibu? Si sunna tu? Ni kweli ni sunna, lakini ni culture, ni utamaduni wetu. Ushaona? Si faradhi, lakini ni sunna ya Mtume kufunika kichwa, sisemi kuvaa kofia. Lakini nataka kukuambia kwamba vitu hivi changes zake haziji mara moja. Suti inaweza kuvaliwa sasa hivi na mashekhe wengi Ulaya kama vile UK, Uingereza kule, ambapo akifika pale ataweza kutoa tai yake, lakini akasalisha watu Allahu Akbar, watu wakaswali, na kitu cha kawaida. Na sasa nimeona kuna anayevaa suti kisha akaweka joho juu kwamba anaweza kulivua wakati wowote, kwa sababu huwa haya mambo ni taratibu, yanakwenda kisha na nini, yanaondoka. Kwa hivyo ni kweli, kwa mfano kula kwa mkono ni utamaduni unaanza kutoweka hata kwa watu ambao ni mashehe. Taika kivijiko, uma, kisu, asinawe mikono akaamua ale vile, na anaona hiyo ndio usafi zaidi na nini, mpaka kuja kuanza kunawa ujikaushe mkono nini. Na hasa inapokuwa wako kwenye special occasion na katika hoteli ya kisasa nini, alafu mambo yamewekwa, akitizama kuna umma pale na nini, kuanza kuulizia maji, ye mwenyewe anaona kwamba nitaonekana mimi mgeni maeneo haya. Hivi vitu vinakwenda hivyo taratibu. Sasa kwa nini tulikuwa tunakula kwa mkono? Kuna faida gani za kula kwa mkono? Sasa walikuwa hawana vijiko, lakini sisi tumefundishwa hata faida, hata namna ya kutumia mkono wakati wa kula.